Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshuan, wanakukaribisha katika mkesha mkubwa wa kusanyiko kuu la utakaso season ya 12 kwa mara ya kwanza kabisa katika mwaka huu 2024. Ni katika viwanja vya shule ya msingi Goba Center tarehe 24 ya mwezi wa pili mwaka huu kuanzia saa 1 kamili jioni mpaka asubuhi. Ili kufika, panda daladala zinazoelekea Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kusanyiko hili litaongozwa na mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshuan. Atakufundisha kwa habari ya viwango vya matengenezo ya kiroho. Utaanzisha mahusiano na Mungu, utarudisha mahusiano na Mungu na utaimarisha mahusiano na Mungu. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Watu wote mnakaribishwa.
Wiki nzima nimekuwa nazungumza kwa habari ya kushughulika na mifumo ya kipepo ambayo imeachiliwa kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili ya kukwamisha hatima za watu. Leo tunaenda kushughulika na hiyo mifumo yote ya giza
We are going to deal with every darkness systems
ambayo imezuia maisha ya watoto wa Mungu.
that has hindered the lives of the children of God.
Anasema pepo mchafu anapomtoka mtu
It says when unclean spirit goes out of a man,
hupita mahali pasipo na maji, akitafuta mahali pa kupumzika, asipoona, pepo anasema nitairudia nyumba yangu niliyotoka.
he goes through dry places, seeking a rest place, and finding none, he says, I will return to my house from which I came.
Hata afikapo kwenye ile nyumba yake sasa,
And when he comes to his former house,
akaiona imefagiwa
if he finds it swept and put in order,
na kupambwa, na huenda kuchukua pepo wengine saba
then he goes down to collect 7 other spirits more wicked than himself,
walio waovu kuliko yeye mwenyewe, wakaingia na kukaa humo.
and they enter and dwell in him.
Na mtu yule hali yake ya mwisho
And the last state of this man
huwa mbaya kuliko ya kwanza.
is worse than the first.
Injili ya Yesu Kristo
The gospel of Jesus Christ
imefungamanishwa na nguvu,
is connected with the power.
na moja kati ya eneo nguvu za Mungu hujidhihirisha
In one of the area the power of God is manifested
ni kujidhihirisha kupambana na roho chafu.
in fighting against the evil spirit.
Kwa mara ya kwanza Yesu anaongelea mfumo wa kipepo hapa,
For the first time, Jesus is talking about demonic system here.
na anasema ikiwa mtu amefanyiwa deliverance
And he says, if someone is being delivered,
na pepo likamwachia huyu mtu,
and the demon will go out of the man.
pepo kwenye ufahamu wake atasema
The demon says in his understanding, truly I'm cast out, but I'll go back again.
ni kweli nimetoka, lakini nitarudi tena. Akirudi, kabla ya kuwaza atakuja kukufanyia nini,
When he comes back, before thinking what to do with you,
anarudi kuangalia structure, mfumo kama unamruhusu kuendelea kuoperate kwako.
he comes to see the structure, the system, if it allows for him to be in you.
Anaposema uangalie nyumba kama imefagiliwa,
When he says to look at the house, if it's clean,
Yesu alikuwa anatafuta mfano mzuri wa kuwaelezea namna ambavyo mfumo wa kipepo unaweza kufanya kazi,
Jesus was looking for a good illustration to explain to people how demonic system works.
kwamba pepo anapokuja,
That when the data spirit comes, before it begin to destroy your economy,
kabla ya kuwaza kuharibu uchumi wako, kabla ya kuwaza kuharibu ndoa yako, akija kwako, cha kwanza anaangalia mfumo uliopo unamwaccommodate kiasi gani.
before it begin to destroy your marriage, when it comes to you, the first thing is trying to assess, how does the present system accommodate him to work?
Sasa hapa kuna mambo kama matatu nataka uyaone haraka.
There are like 3 things I want you to see here.
Moja, roho zote chafu
One, all dirty spirits,
hutembea na kufanya kazi kimfumo. Kitu chochote kinachoitwa roho
whatever which is called a spirit,
zinafanya kazi kimfumo.
they work observing a system.
Hili ni jambo la muhimu, lazima ujue sana.
This is the first important thing for you to note.
Ukikemea pepo la umaskini,
When you rebuke the spirit of poverty,
lazima ujue mfumo unao back up umaskini, hiyo roho ya umaskini kupata nafasi kwenye maisha yako.
you must know the system which back up the spirit of poverty to have effect in your life.
Ukikemea roho ya magonjwa,
When you rebuke the spirit of infirmity and sicknesses, you must know the system.
lazima ujue mfumo, kwa sababu ukishughulika na pepo
Because if you are dealing with a demon
bila kutafuta mfumo unao empower hilo pepo kufanya kazi ndani ya mtu,
without seeking The system through which the demon works in that person.
Hata kama huyu mtu atafunguliwa, ile roho itarudi na itapata nafasi ndani.
Even that person is delivered, that demon, that spirit will come back.
Na ndio maana tumekuwa na watu ndani ya makanisa ambao wanafunguliwa na kufunguliwa, lakini yale matatizo na zile roho zinarudi, kwa sababu zile roho zinapata nafasi, zinaweza kuendelea kuoperate juu ya maisha yao kwa sababu ya mifumo iliyopo. Always demons
Mara zote mapepo
operates in systems.
wanafanya kazi kimfumo.
Number two, if we want to deal with spirits,
Jambo la pili, kama tukitaka kushughulika na mapepo,
before we deal with spirits, let us deal with the system that empower those spirits.
kabla tushughulike na mapepo, kwanza tushughulike na mfumo ambao unampa nguvu huyo pepo.
La sivyo utakuwa na vifungo vinavyojirudia,
Otherwise you'll have a repetitive system.
roho zinazojirudia, mashambulizi yanayojirudia.
The spirit that keep on repeating. Attacks which are returning now and again.
Na ndio maana kuna watu wana mashambulizi yasiyokwama,
Those who have endless attacks, they are not ceasing.
hayaishi. Jambo la tatu, tunazikomesha kwa kuharibu mifumo yao,
And the third, by destroying their systems.
ili pepo waweze kuwa na mfumo imara wa kiutendaji kwa mtu,
For the demon to have a very strong system of operation against a person.
na huo mfumo uwe valid kwenye ulimwengu wa roho.
And in order for that system to be strong in the spiritual realm,
Lazima watumie mambo yafuatayo kujiimarisha kimfumo.
these demons must use the following system to strengthen themselves. As to pray.
Jambo la kwanza, hizo roho zitatumia mfumo unaoitwa dhambi.
The first, these unclean spirits use the system which is called sin.
Kupitia dhambi, mifumo ya kishetani ya kipepo inapata nguvu ya kuimarika na kuhuishwa kwa mwanadamu.
Through sin systems, the demonic systems, they are empowered to be strengthened and to be revived in men.
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Hebu rudia nyuma yangu, sema atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
Kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
That is A.
Unajua maana ya andiko hili ni nini?
Do you know the meaning of this scripture?
Mwanadamu anapojiingiza na kujihusisha na kitu kinachoitwa dhambi,
When a man gets himself or entertaining what you call sin,
maana yake amejiingiza kwenye mifumo ya giza.
that means this man has conveyed himself in darkness systems.
Haijalishi uko kanisani, haijalishi uko madhabahuni, mifumo ya kipepo ina nguvu nyingi kwa wanadamu wengi
Regardless whether you're in the church, regardless on the altar, demonic systems, they have a lot of power over many men
kwa sababu ya kuendekeza kitu kinachoitwa dhambi.
because of entertaining what you call sin.
Na dhambi ni nini?
And what is sin?
Kifupi sana, dhambi ni kutokutii.
Briefly, sin is disobedience.
Unamaanisha nini, evangelist?
What do you mean, evangelist?
Ulichoambiwa usifanye, unafanya.
What you are told and you don't do, that you do.
Na ulichoambiwa ufanye,
And what you are told to do, that you don't.
hufanyi. Basi yeyote ajuaye kutenda mema
Then whoever knows how to do good and he does not,
wala hayatendi, kwake hayo ni dhambi.
to this person that is sin.
So dhambi ina maana kuu moja,
So sin has one major meaning, is losing obedience.
ni kupoteza utii. Utii wa namna gani?
What manner of obedience?
Kufanya ulivyozuiwa usifanye.
To do things you are stopped not to do.
That is number one.
That's number moja.
Namba mbili, kutokufanya ulioambiwa fanya.
Second, not doing what you are asked to do.
So kwa namna hiyo sasa ndio maana tunakuwa na watu ndani ya makanisa ambao wana spirit za kipepo.
So in that manner, you have people in the church with demonic spirits.
Kwa nini wanazo?
Why do they have them?
Kuna mambo wamefundishwa, wanajua ni mema kufanya,
There are things they were taught. They know they are good to be done.
lakini kwa sababu ya maisha yao na kwa sababu ya mapokeo yao na kwa sababu ya hali zao wanaidharau na hawafanyi.
But because of their lives, because of their traditions, because there are things they are used to do, they despise.
Na Mungu akiwaangalia namna hii anagundua hao si tu kwamba ni watu wa namna gani, anawaona ni watenda dhambi hata kama wako viti vya mbele.
And when God looks at them, he counts them as sinners, even though they take front seat.
Tazama, naliumbwa katika hali ya uovu,
Behold, I was formed in evil,
na mama yangu alinichukua mimba hatiani.
and my mother conceived me in iniquity.
Hii ni toba ya Daudi.
This is the repentance of David.
Lakini katikati ya toba Daudi anagundua mfumo unaomsababisha arudie makosa.
But in the midst the repentance, David discovered the system that make him to repeat sinning.
Kuna watu wako wengi hapa ni matokeo ya ndoa za nje, na unarisi ile spirit bila wewe kujua.
Many people here, and you inherit the spirit Unknowingly.
Ndio maana unakuta kuna watu ambao kama baba zao walikuwa na mitala, hata wao wakiokoka wakawa ndani ya kanisa, lile liroho la mitala linawafuatilia hata huku ndani ya makanisa.
And you see people here, if their fathers were polygamous, then the same spirit is following them with their needs there in the church.
Tangu Adamu alipokosea, wanadamu wote wanahesabika ni wakosaji ikiwa hawajamwamini Yesu Kristo.
From the time Adam erred, all humans are considered.
Sasa kuna watu ambao dhambi inatumika kama mfumo wa kuempower ufalme wa giza, pepo wachafu kukaa ndani yao.
So there are people, Sin is like a system that is used to so much deal with pastors.
Utachosha wachungaji, watakuombea mpaka uchoke.
They'll pray until you get tired.
Hakuna mahali utaenda, ni mpaka umekataa maisha ya dhambi.
You can go nowhere unless you have rejected the life of sin.
Utahama mchungaji A, utaenda mchungaji B.
You'll move from Pastor A to Pastor B.
Utaenda na B A, utaenda na B B.
You'll go to Prophet A, Prophet B.
Lakini kifungo hakitakuachia. Kwa sababu gani? Zile roho zinapata nguvu kwenye maisha yako kwa sababu kuna mfumo wa dhambi.
But the bond will not remove you because that system get access in your life, because in that there is sin.
Kwa hiyo shetani anatumia ama hizi roho zinatumia dhambi kuendelea kuimarika kwenye maisha ya watu.
So these spirits use sin to continue to be strengthened in the life of man.
Kuna watu umaskini unaendelea kuwakamata kwa sababu ya dhambi wanazoziendekeza.
Some people, poverty continue to cling to them because of sin they entertain.
Kuchelewa kwa sababu ya dhambi wanazoziendekeza.
To be delayed because of sins they entertain.
Hawajaamua kujikana, hawajaamua kumfuata Yesu.
They have not denied themselves. They have not decided to follow Jesus.
Sasa shetani akitaka kushughulika anaangalia,
So if Satan wants to deal with them, he's looking and saying,
anasema mfumo unaotumika hapa ni wa dhambi.
he said the system that is used is that of sin.
Na ndio maana kuna wakati mwingine ukiona Yesu amekusamehe wewe, angalia na background ya kwenu, uingie kwenye toba, kutubu kwa habari ya mambo ambayo ndugu zako walifanya, kwa sababu kuna wakati shetani akikukosa anaenda kutafuta alama ya ulipotoka.
So sometimes when you are forgiven some sin, go back and look at your generation and repent for them. Because sometimes this is what David faced.
Hichi ndicho kilimkuta Daudi. Ingawa ni mtu anayeupendeza moyo wa Mungu,
Although it's the man who is after the God's heart,
lakini adui aliangalia mfumo wa kuzaliwa kwake,
but the enemy looked at the system of his birth.
akagundua huyu jamaa alizaliwa hatiani.
He discovered this one was born in iniquity.
Kwa hiyo ni rahisi kumpata kwenye hatia.
So very, very easy to get in him iniquity.
Sasa hapa dhambi inakuwa ni alama ya kurithi.
So here, sin becomes a mark of inheritance.
Ninatamani siku ya leo uamue toka ndani ya moyo wako kwamba shetani utatumia mfumo wa dhambi
I wish today you decide from your heart, Satan will never use the system of sin to rule over my life.
kutawala maisha yangu. Usimpe adui shetani nafasi ya kutumia mfumo kupitia dhambi ya uimarishe mfumo wake ndani yako.
Don't give Satan, the enemy, the chance through sin to strengthen the system inside of your life.
Kupitia dhambi aendelee kukufanya maskini.
Through sin, it continues to make you poor.
Kupitia dhambi aendelee kukufanya dhaifu, dhaifu wa kihuduma.
Through sin, it continues to weaken you. Weak in the ministry.
Watu wanatamani waone mambo ya Mungu anatumia kupitia wewe, lakini kwa sababu ya vimichanganyo, kwa sababu ya vitu fulani, you become weak.
People want to see things of God go through you because of mixing things up, things aren't moving.
Ukimwangalia mtu namna hiyo unaona kuna mahali anatakiwa afike,
When you look at a person, you see there is a level supposed to reach.
kuna aina ya maisha anatakiwa awe. Unaniona na kitu nasema,
There is. When you look at a person, like there is a level of life, but he cannot go.
lakini haendi, hafiki.
He can't reach there.
Kwa nini?
Why?
Shetani anatumia mfumo wa dhambi, dhambi za siri ama za dhahiri.
Satan is using the system of sin, secret sin or overt sin.
Kuna watu hapa, kuna vitu mkiviacha
Some of you here, if you leave certain things from right of your heart,
kutoka ndani ya moyo wako, ndio mahali utaona Mungu anavyokuinua na kukung'arisha.
that's why you see God raising you up and keep you shining.
Biblia inasema, inaweka wazi, inasema wazi kabisa katika Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza na kuendelea.
The Bible says they make the way open. The Bible says openly. Psalm chapter 1 verse 1 onwards.
Anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
Blessed is the man who stands not in the counsel of the ungodly,
wala kusimama barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo aitafakario,
but the law of the Lord is the one that he meditates,
na maneno yake uyatafakari usiku na mchana.
and his word he meditates day and night.
Mtu huyo atakuwa kama mti
This man be likened like a tree
uliopandwa kando kando ya mito, uzaao matunda yake kwa majira yake.
planted by the waters of the rivers, that bringeth forth its fruits in due season.
Anasema sivyo kwa walio waovu.
It's not so for the sinners.
Anasema hawa ni kama makapi yapeperushwayo na upepo.
He said these, they are like chaff that the wind blows the child of God.
Kuna mfumo wa kipepo una nguvu juu ya maisha yako kwa sababu ya vitu unavyovi-entertain.
There is a demonic system was power above your Life because of things that you entertain.
Na kwa sababu hiyo shetani anapata nguvu ya kukwamisha pale pale.
And because of that, Satan get power to hinder you where you are.
Uchumi haufunguki, uko pale pale.
The economy is not delivered, is there.
Ndoa haiongezeki, uko pale pale.
The marriage is stagnant, it's not moving.
Ama ukienda mbele utarudi tena nyuma.
Or if you move forward, you'll come back.
Kwa sababu gani?
Why?
Mfumo anaotumia shetani.
The system Satan is using.
Shetani ana nguvu kwako kwa sababu hujaamua kushinda kitu kinachoitwa dhambi.
Satan has got more power you because you have not decided to overcome what you call sin.
Kitu cha pili kinachompa shetani nguvu,
The second thing that empowers Satan,
mifumo ya kipepo nguvu kwenye maisha yako.
the second point that gives the demonic systems power over your life.
Shetani mifumo yake itakuwa na nguvu kwenye maisha yako
Demonic systems will have power over your life
kupitia maneno ya kinywa chako.
through the words of your mouth.
Pepo wachafu
The unclean spirits,
wana uwezo wa kutekeleza sana unachokiri.
they are able to accomplish that which you speak by your mouth.
Angalia kile kitabu cha Mithali sura ya 6 mstari wa 2.
See the book of Proverbs.
Anasema umetegwa kwa maneno ya kinywa chako.
And as it says, you are snared by the words of your mouth.
2, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako.
Second, you are taken by the words of your mouth.
Usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako,
Don't say foolish words by your mouth.
wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu,
No, let not your heart be quick to speak before God.
kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe upo chini.
Before God is in heaven, you are on earth.
Kwa hiyo maneno yako na yawe machache.
So let your words be few.
Mungu ni roho.
God is spirit.
Wangapi wanaamini namna hiyo?
How many people believe that?
Okay. Mungu alipotaka kuumba dunia, aliumba kwa nini?
When God wants to create the world, how?
So tunamtumia Mungu kama mfano wa kwanza. God as a spirit use words to create the earth.
Mungu kama roho alitumia neno kuumba ulimwengu.
Ndivyo ilivyo, every spirit
In the same way, kila roho inatumia maneno ili kuweza kukamata, ili kuweza kutawala maisha yako ukapitia mifumo ya kishetani.
use words to control, to domain your life through satanic system. Kwa mfano mtu akasema, mimi sijui kama nitakaa niolewe, sitaki tena kuolewa.
For instance, a person says, I don't know if I'll get married. I don't like to be married.
The moment umetamka hilo neno,
The moment you say it like that,
ile hali ghafla baada ya kusema namna hiyo, spirit has a spiritual access, make sure that things is happening.
after you speak like that, roho zina mifumo ya kiroho ya kuweza kuhakikisha kwamba hilo jambo.
Na ndio maana kuna mahali lazima usimame utabiri mema juu ya maisha yako.
And that's why there are times you must stand and prophesy.
Kama wewe ni maskini, usikiri umaskini ulionao.
If you are poor, don't follow you.
If you want to resist spirits, you must have power to confess positive against your life.
Ukitaka kuzipinga roho, lazima uwe na nguvu za kunena chanya katika maisha yako.
Ni kweli mimi ni mtoto wa nje ya ndoa,
Truly, I am a bastard child, but I will never have children outside marriage.
lakini mimi sitazaa nje ya ndoa. What do you confess?
Kitu gani ambacho wewe unatamka?
It empowers spirits
Hicho kinaipa nguvu roho katika maisha yako.
in your life. Sasa jaribu kufikiria ni mambo mangapi yameuisha mfumo wa giza kwa kutamka negative kuhusiana na maisha.
Now try to think how many things have revived.
Unasema nini juu ya afya yako?
What do you say about your health?
Au unasema mimi ni mgonjwa?
Or do you confess that I'm sick?
Nyie hamnioni mimi ni mgonjwa?
Don't you see I'm sick?
Mimi ni mgonjwa jamani.
I am sick, guys.
Mimi ni mgonjwa jamani.
I am sick, guys.
Roho ya ugonjwa inasema
The spirit of disease say, yes, keep it there.
shikilia hapo hapo. Unasema nini juu ya maisha yako mwenyewe?
What do you say about your own life?
Unasema nini juu ya watu?
What do you say about other people?
Na watatumia hayo unayoyasema
And these demonic systems will use what you are saying
kwa imara kushughulikia maisha yako.
in order to deal with your life.
Kuna pepo atakaa ingie ndani yako.
There is a demon who will never enter in your life.
Kuna kifungo hakitakaa kikupate.
There is a bond that will never come to you
Ni mpaka hicho kifungo kimefanikiwa kugeuza unakiri nini.
unless that bondage has changed what you confess.
Na ndio maana utagundua ni ngumu sana kukiri uzima wakati unaumwa.
And no, it's very hard for you to confess a health or healing when you are sick.
Ni ngumu sana kukiri utajiri wakati unafilisika.
Very.
This is what I can tell you.
Hicho ndicho naweza kukuambia.
There are some spirits will never ever control your life until it change your confession.
Kamwe, kamwe hazitatawala maisha yako mpaka itakapobadilisha namna yako ya kutamka.
Ukishasema tu siwezi, huduma zina nguvu kuanzia hapo.
When you say I can't, ministry, the power against you.
Zinasema tutahakikisha kwa maneno haya yamemtega ya kinywa chake, yamemnasa ya kinywa chake, tutamzuia asimtumikie huyo Mungu.
They say we shall make sure with these words, the snared by his mouth, the taken by the words, we shall stop him not to be used.
Siwezi, hii ndoa imenichosha.
I can't, this marriage, I'm tired.
Utafikiri mimi peke yangu ndio nimeolewa huku?
As if I'm the only one married.
Siwezi bwana.
I cannot this marriage.
The moment unatamka hayo maneno katika ulimwengu wa roho, mifumo ya kipepo inapata nguvu.
When you speak those words in the spiritual realm, the demonic systems are empowered.
Learn to confess positive against what you see.
Jifunze kutamka chanya dhidi ya kile ambacho unakiona.
Hili ndilo swali langu.
Now this is my question.
What are you confessing?
Wewe unakiri nini?
Kuna watu wengi mnang'ang'ana, mnaomba hadi jasho linatoka.
So many people pray until you sweat.
Lakini ukitoka kidogo namna hii, unaongea neno moja linalofuta maombi yote uliyosema.
But when you get out of the prayers, you speak just one word which deletes all your prayer points.
Na spirit zinanyanyuka.
And the spirit raises.
Zinasema hapa hapa.
They say, yes, here, here.
Yesu alipomsikia Petro anaongea, hakumuona Petro, aliona mfumo wa giza.
When Jesus heard Peter speaking, he did not see Peter. He saw the demonic system.
Kwa sababu pepo alikuwa tayari kumsikiliza Petro alichosema na kufanyia kazi kile Petro alichosema.
Because demon was ready to hear what Peter said and work upon that what he said.
Kama pamoja na Petro alikemewa akaambiwa ya kwamba rudi nyuma yangu shetani, na bado Gethsemane alikuwa na upanga akakata mtu sikio. Kama asingekemewa, maanake mitume wote wangekuwa na panga siku hiyo, Gethsemane kungewaka.
He cut someone here. If he was not rebuked, all the disciples would have pangas on that day.
Alafu nisikilize, Petro hakumkemea Yesu sirini, alimkemea hadharani na mitume wakisikia kwamba tuko tayari kufa kwa ajili yako.
Listen, Peter did not rebuke Jesus in secret. It was in public. We are ready to die for you.
Kuna roho hazita kazi kuingie.
There are spirits who never enter you.
Usisumbue wachungaji.
Don't disturb pastors.
Unasumbua wachungaji, wanakuombea, wanakufanyia deliverance, kumbe wanakuombea dakika moja, ukikata kona namna hii unaongea vibaya kuhusiana na maisha yako mwenyewe.
You disturb pastors, they pray for you. They pray. Pastors pray for you, and 1 minute when you go out, you speak negatively on your life.
Aliye maskini hawe anaamka usiku anasema, Mungu asante kwa kunitajirisha, asante kwa kunifanya mtu mkubwa.
Whoever is poor, let them work at night and confess God, thank you for making me rich. Thank you for making me a great man.
Unaenda kwenye kile kibarua kinachokulipa 200,000, lakini unasema Baba nakushukuru, maana isiyo ndoto yangu, sio hapa nitakapoishia.
You go that manual labor, which gives you 200. You say, God, I thank you, because this is not my dream. This is where I'm going to end.
Ninatazama naiona kesho ya utajiri na neema uliyoikusudia.
I see my tomorrow. And the grace upon me.
Tamka vitu ambavyo vitafisha mfumo wa giza kwenye maisha yako.
Speak. Use these words. They can quench down the demonic system. Ukiri wako.
If you are sick, say I will be healed in Jesus' name.
Kama unasema ni mgonjwa, sema nitapona katika jina la Yesu.
If you are down, say it is a matter of time.
Kama ukiwa chini, sema tu ni swala la muda.
Hata unayetuona tumependeza hapa, hatukuanzia hapa. Kuna wakati tulikuwa tunatamka hapa kabla ya kufika hapa.
Even us, there are times we spoke here before coming here.
Kuna roho mchungaji hazita kazi kuweze wewe, ni mpaka zimefanikiwa kubadilisha ukiri unaokiri.
The spirit pastor will never overcome you unless they've succeeded to change your confession.
Inua mikono yako, sema kila mfumo ulioachiliwa kwenye ulimwengu wa roho kunitumia kwa jina la Yesu kunikandamiza siku ya leo, natoka, natoka huko Misri nilipowekwa na familia yangu, natoka, natoka kila farao aliyoinuliwa kunionea, kunikandamiza, saa hii achia, achia, achia. Kuna familia inafunguliwa saa hii, kuna familia inafunguliwa saa hii. Uko hapa na mke wako, mlizuia uzao, wachawi, kamata huyo anayekimbia, wachawi waliwakuzuia kwa jina la Yesu. Fire, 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 fire! Kamata huyo, lete hapa. Bado, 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 bado. Matumbo yasiyozaa, uchawi, mfumo unaozuia uzazi, mfumo unaozuia uzazi, haribika, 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 now, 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 fire. Mizimu imekaa kwenye familia, inazuia watu, inasema watoto wa huyu mama hawataenda mahali, hawa watoto wa huyu baba hawataenda mahali, kwa jina la Yesu. Mfumo wa kichawi kwenye hiyo familia kwa jina la Yesu. Yesu Lord, naharibu mifumo, naharibu mifumo.
Mifumo inayotumikisha watu hawa, kamata kule mwisho kwa jina la Yesu. Hiyo mifumo die, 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 die.
Ilikuwa mwaka 2003 nilikuwa najifungua, nikaumwa uchungu, nikapelekwa hospitalini. Wakasema njia iko wazi lakini mtoto anapanda juu. Nikafanya mazoezi, walivyonipima tena wakasema bado mtoto yuko juu. Bale zahanati wakanihamisha wakanipeleka hospitali ya wilaya. Wakafika wakanipima, walivyonipima wakasema njia iko wazi lakini mtoto anapanda kifuani. Wakasema tumwekee diripu la uchungu. Sikusikia tena chochote. Kufikia saa 4 usiku nikaparalaizi mwili mzima. Baada ya hapo tena wakaniwekea diripu la pili. Kufikia muda wa saa 6 usiku nikawaita, wakaja wakanigeuza, wakaona kichwa cha mtoto kinatokea. Kipindi hicho mimi sina fahamu zozote. Basi wakajitahidi wakasema tukimfanyia operation anaweza akapoteza maisha. Ikabidi wanifunge vitenge mpaka wakashusha mtoto alivyoshusha.
Kwa hiyo wakawa wanakuzalisha mtoto, wanamsukuma kwa kanga.
Ndio. Ndio. Baada walivyotoa yale mabega wakamvuta akawa ametoka, lakini alikuwa amechoka sana. Ndani ya dakika 10 akawa ameaga dunia. Kwa hiyo alivyotoka tu ile mtoto, haja kubwa ikawa inatoka mfululizo na mkojo ukawa unatoka mfululizo.
Okay.
Nikaruhusiwa kurudi nyumbani. Nilivyoruhusiwa kurudi nyumbani, nilikaa tena wiki moja, hali ikabadilika. Nikawa nanuka sana kama nimeoza. Kuna minofu ikawa inatokea sehemu za siri. Wakaja wakanipima tena. Walivyokuja kunichunguza akasema hii minofu ni migumu, sisi hatuna uwezo, nendeni tena hospitali ya wilaya.
Sawa.
Wakasema ule mfuko wa uzazi umechanika, kwa hiyo ile minofu ndio ilikuwa inashuka sehemu za siri. Wakanifanyia operesheni ndogo. Hali ya mkojo iliendelea vile vile na haja kubwa. Nirudi nyumbani, nilikaa toka 2003 kufikia 2012 tena nikaitwa Bugando. Nilivyoitwa Bugando tena wakaenda kunifanyia operesheni ya pili, nayo ikafeli. Hapo Bugando akaniambia sasa hivi tumechoka, yani haiwezekani tena kufanyia operation wewe.
Ndio.
Nikaruhusiwa tena nikarudi nyumbani.
Aha. Kwa hiyo maana yake tatizo lako likawa limeshindikana.
Nikaruhusiwa, ndio limeshindikana kabisa.
Mikojo inatoka na hakuna namna ya kukusaidia.
Ndio. Ndio.
Miaka mingapi?
Toka 2003 mpaka 2022.
Sasa baada ya maombi Jumatano nini kimetokea?
Baada ya maombi Jumatano baba akaniombea. Alivyoniombea akasema aliyekuponya mkono atakuponya na haya matatizo. Baba akaanza kuniombea, akaniombea, akaniombea. Baadaye alivyoniombea nikawa nimedondoka chini. Akawa anashika tumbo langu anazungusha, anavuta. Baadaye hapo baba akaniambia baba akaniambia nenda nikajikague chooni. Nilikuwa huwa natumia pampers. Nikaenda nikajikagua. Ule mkojo ambao nilienda kwa baba umetoka, ndo huo huo uliokuwepo. Mkojo umekata.
I will magnify your name. Your steadfast love amazes me. The things you do, no man can do. Jehovah, you are so amazing. So tangu hiyo siku hujavaa Pampers tena mama?
So from that day, no more Pampers, mama.
Nilifika nyumbani nilimkuta binti yangu. Nikamwambia mwanangu naomba maji nioge. Akanipa maji nikaoga. Nikamwambia nimepona leo. Akasema kweli mama? Nikamwambia kweli nimepona. Nikamwambia leo sitatumia kitu chochote. Nikavaa chupi tu. Mungu ametenda. Namshukuru Mungu. Namshukuru Baba. Namshukuru Baba kwa Mungu.
Hakuna jambo Yesu usiloweza.
Anamtumia Baba.
Ndiyo najua,
Hakuna neno Yesu usiloweza.
ndiyo najua,
Ndio, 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 ndio.
ndiyo najua,
Nimeona kwa macho, nimeona.
ndiyo nimeona
Hakuna jambo Yesu usiloweza, ndio najua.
jambo
Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshuan, wanakukaribisha katika mkesha mkubwa wa kusanyiko kuu la utakaso season ya 12 kwa mara ya kwanza kabisa katika mwaka huu 2024 ni katika viwanja vya shule ya msingi Goba Center tarehe 24 ya mwezi wa pili mwaka huu kuanzia saa 1 kamili jioni mpaka asubuhi. Ili kufika, panda daladala zinazoelekea Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kusanyiko hili litaongozwa na mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshuan. Atakufundisha kwa habari ya viwango vya matengenezo ya kiroho. Utaanzisha mahusiano na Mungu, utarudisha mahusiano na Mungu na utaimarisha mahusiano na Mungu. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Watu wote mna